Manonga ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga kupitia tawi la bungeni, Seif Gulamali ameongoza uhamasishaji kwa wabunge kwenda kujisajili wanachama na kuhuisha kadi zao katika mchakato unaendelea kwenye viwanja vya Bunge jijini Dodoma. Hapa mbunge Manonga akielezea kinaga ubaga jinsi zoezi hilo linavyoendelea kwa mafanikio katika viwanja hivyo.
Kwa majina naitwa Seifu Hamisi Saidi Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga. Leo tunayo bahati ya kutembelewa na kitengo cha uandikishaji wanachama kutoka katika makao makuu ya klabu yetu ya Yanga. Wamekuja kutembelea Dodoma na tumewapokea hapa kwenye tawi letu la Yanga hapa katika tawi la Bunge. Wako katika viwanja hivi kwa ajili ya moja kusajili wanachama wapya ambao pia hata wale mashabiki ambao walikuwa hawana kadi, zoezi linaendelea la usajili. Lakini la pili ni kufanya zoezi la kulipia kadi zetu kwa wale ambao wenye kadi ambao muda wao wa kulipia umefika mwisho. Kwa hiyo malipo hapa ya kurenew kadi zetu za wanachama linaendelea, limeanza jana na linaendelea na litaendelea kuwepo katika hili tawi la Dodoma, la Bunge jijini Dodoma. Lakini zoezi hili litaendelea kuwepo ndani ya mkoa wetu na jiji letu la Dodoma, maeneo yote ndani ya mji huu wa Dodoma, matawi yote. Sasa hakuna tabu ya kuhangaika kupata kadi yako, hakuna tabu tena ya kulipia ada yako ya wanachama. Wadau wetu ambao wametoka makao makuu ya klabu wako hapa na watatembelea matawi yote na maeneo yote kuhakikisha kwamba wanawapa kadi mpya wanachama na mashabiki, lakini pia wanafanya zoezi la kurenew kadi ambazo zimefika mwisho. Kwa hiyo nawaomba wakazi wote wa jiji la Dodoma kujongea. Unapoona hii timu imefika hapo, manake kila kitu hapo hapo. Unalipa hela yako shilingi elfu kama ni 31,000 au 29,000, wanakupa kadi hapo hapo. Hii kadi sio njoo kesho, njoo kesho kutwa. Hii kadi ni ya nikupe pesa, unachukua kadi yako. Lakini pia unalipia ada yako ya wanachama kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Hapa Gulamali akielezea kuhusu mtanange wao kati ya wabunge wapenzi wa Yanga na wabunge wapenzi wa Simba, huku akijinasibu kwamba watawabagaza Simba zaidi ya magoli 5.
Pia Jumamosi tuna mechi ya wabunge wa Simba na wabunge wa Yanga. Kama ambavyo unatambua, tulikuwa na mechi ya wabunge wa Simba na wabunge wa Yanga ambao tulicheza bunge lililopita. Na kumbukumbu zinatuonyesha mechi ya mwisho wabunge wa Yanga waliwafunga wabunge wa Simba goli 5. 5 na wabunge wa Simba walikula 5. Na juzi hapa timu ya Yanga walifanya marudio ya kile ambacho wabunge walikifanya miaka 6-7 nyuma kwa kuwafunga wabunge wa Simba 5 katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam. This time around tunayo mechi tarehe 27, wabunge wa Yanga versus wabunge wa Simba. Zile 5 tunataka tena tuzirudie au ziende zaidi. Kaa mkao wa kula, tunawakaribisha wadau wote walioko ndani ya jiji la Dodoma waje pale uwanja wa Jamhuri washuhudie kipute cha wabunge wa Yanga wanavyopiga zile kampa kampa tena ndani ya jiji la Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Mauaji ya kutisha yatatokea pale. Karibuni sana.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Bunge jijini Dodoma, ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.